Bei ya sanitizer kwa ajili ya kunawia mikono ilikuwa shilingi 2000, shilingi 4000 pamoja na shilingi 10,000. Lakini baada ya kuingia gonjwa la corona hapa nchini Tanzania imepanda bei faster na sasa hivi zinauzwa mpaka shilingi 50,000. Ile ambayo inauzwa kwa shilingi 4000 sasa hivi unaipata kwa shilingi 50,000 na 2000 huwezi kuipata kabisa, ni kuanzia shilingi 15,000. Hii yote baada ya ugonjwa wa corona kusambaa, na sasa hivi Tanzania tuna ugonjwa wa tatu wa corona, na wauza maduka na wamepandisha mpaka zile maski zilikuwa zinauzwa 2000, sasa hivi maski utaipata kwa shilingi 10,000. Mchekeshaji kutokea Bongo na mshindi wa shindano la Big Brother Africa Idris Sultan amefunguka kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kutokana na ugonjwa wa corona tokea siku ya jana. Kupitia Twitter alisema, katika hali ya ubinadamu na uzalendo nilitegemea maduka na kampuni nyingi zitaunga mkono serikali na dunia kuilinda Tanzania from corona kwa vita na jasho, ila ndio kwanza Watanzania tumeona tufaidike kwa kuuza sanitizer za 4000 kwa shilingi 50,000. Allah awasamehe. Leo tena akarudia akasema, ukiachana na Mheshimiwa Majaliwa, Mheshimiwa Ummy Mwalimu na Mheshimiwa Faustini wanavyopigana corona isisambae Tanzania, mimi mwenyewe natoa onyo kwa wauza sanitizer pamoja na maski. Mpaka kesho kama hamjashusha bei, nitafundisha kila Mtanzania jinsi ya kutengeneza sanitizer nyumbani. Hizo mnazouza mtauzia watoto zenu.